Yes, karibu tena kwenye episode ya pili. Majibizano kati ya HARMONIZE pamoja na RAYVANNY yanaendelea bana, si ndio? Tulishia pale RAYVANNY amemwambia HARMONIZE kwamba hata ngoma ya Mandakiwe sio ya kwake, ni ya Wasauthi ambao walimshirikisha, kwa hiyo hawashukuru, ngoma imetembea na issue kama hizo. Baada ya hapo HARMONIZE naye amekuja kumjibu RAYVANNY ambapo ameweka screenshot ya ngoma hiyo kutoka kule YouTube ambayo imeandikwa DJ Obiza X HARMONIZE, yani featuring HARMONIZE pamoja na Leon Lee. Ngoma inaitwa Mandakiwe Remix Official Video ambapo imetoka mwaka mmoja uliopita na ina zaidi ya views milioni 20. HARMONIZE amesema huyu mchizi tena anaongea kitu hiki, tufanye wewe ndio Konde Boy basi yaishi. Halafu akasema milioni 20 huyu ni mjomba wako ndo amefanya hivi, akaweka alama za kuuliza. Ina maana namwambia RAYVANNY wafanye kwamba Konde Boy ndo yeye sasa RAYVANNY, na amemwambia hapo kwamba milioni 20 ni mjomba wako ndo kafanya hivi au ni nani? Hajaishia hapo, HARMONIZE kaendelea akamjibu tena kwa mara nyingine RAYVANNY. Kwenye sehemu ya pili HARMONIZE anamwambia RAYVANNY hapa, kwa nini unanichukia sana kaka? Ulifanya kila mtu aone video yangu chafu iliyosambaa kwenye mitandao. Ulitaka nijiue na bado niko hapa, usinichukie. Huenda Mungu ameniweka kwa ajili yako, uendelee kuwa inspired. Njoo kwenye nyumba yangu na nitakuonyesha namna ya kupata pesa. Umeona? Uilipe lebo yako na unaweza ukapata lebo yako ambayo itakuwa ni ya kwako kabisa, na uache kukisi miguu ya Asaki. Asaki hapa amemaanisha ina maana ni Diamond Platnumz, kama ambavyo imekuwa kitajwa akiitwa jina fulani bila utani, Asaki wa Tandale. Kwa hiyo anamwambia hapa RAYVANNY inabidi aende kwenye nyumba ya HARMONIZE, HARMONIZE amuelekeze namna ya kupata pesa ili aweze kuilipa lebo yake pamoja na kufungua lebo yake ya ukweli na aache kumwangukia Asaki wa Tandale, ina maana ni Diamond Platnumz kwenye miguu yake na nini na kumkisi, si ndio? Akaendelea kwa kusema, unaweza ukasema hata ulivyoniona mimi nimeenda kudeti kwa Big Mama, ina maana anamaanisha ni Kajala, wewe ukaenda kwa mtoto. Ina maana HARMONIZE anachokimaanisha hapa ni ushindani. Baada ya RAYVANNY kumuona HARMONIZE ameenda kwa Big Mama ambaye ni Kajala, RAYVANNY akaamua kwenda kwa mtoto bana ambaye ni PAULA, si ndio? Amemaliza kwa kusema lol, Ibra TZ usijibu mlevi mpya. Ina maana Ibra naye kaingilia ugomvi huu, nitakuletea story yake naye baadaye ameingilia vipi kuhusiana na hili. Sasa baada ya kuandika kitu hiki, RAYVANNY akajibu tena kwenye Insta story yake ambapo yeye ameandika kwamba ukizungumzia kuhusu nyimbo kama Paranawe, verse nzima ulioimba nimekuandikia mimi plus your song birthday, akimaanisha pamoja na ule wimbo wako wa birthday. Umeona? Nimekupa kama asilimia 90 ya creativity yangu. Ulikuwa mwanangu sana, ila siku leo kuwa unakesha polisi hadi ukaposti Insta, lengo nifungwe miaka 30, na hukuishia hapo, ulitoa hadi machozi siku Kajala kakubali tuyamalize. Ilikuwa unapiga simu hadi kwa mawakili, kesi iende faster. Nikaona wewe ni mieusho sana, nilikufuta kwenye listi ya wanangu, wewe ni shetani, una roho mbaya kama ulikuwa hujui. Alafu hiyo video yako chafu iliyosambaa, akili yako yote unanilaumu mimi. Mzee, uliza watu wako uliwatumia, sina muda wa kuhangaika na wewe mzee, sina roho kama yako, Mungu ni kila kitu kwangu, sijawahi kudili na video yako hata siku moja. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jibu la RAYVANNY kwenda kwa HARMONIZE, kazungumzia hadi yale mambo kati ya RAYVANNY pamoja na PAULA, ile kesi yake kwamba alitajwa anatoka na mwanafunzi PAULA, wakati huo alikuwa mwanafunzi, kesi ilikuwa kubwa sana, kazungumzia hapa. Ina maana kitu hiki kimezidi kuwa kikubwa sana, tunaona hadi wanazidi kuleta yale ya nyuma ambayo yameshapita, wanayaleta hapa, wanayazungumza na nini. Umeona? Mchongo unaendelea bana. Sasa RAYVANNY ameendelea kwa kumwambia HARMONIZE pale mbele kwenye Insta story kwamba umewalipa Wasafi milioni 600, umelia kwenye media zote mzee, wakati mimi nimelipa bilioni 1.3. Ukihisi naongeza sifuri, fuatilia, nenda Basata ukaulize, au umeona nimeongea wapi? Pesa sio chochote kwangu, kikubwa heshima ndio kitu ninachokithamini. Ukiona siku nimeongea ujue nimekosewa heshima to the maximum. Kwa hiyo RAYVANNY ameongeza kitu hicho kwamba HARMONIZE alilipa milioni 600 pale Wasafi ili aweze kuondoka na kuwa msanii huru, na yeye amelipa bilioni 1.3, lakini HARMONIZE alitembea media zote akawa analia na nini, lakini RAYVANNY anasema hapa yeye alitoa bilioni 1.3 lakini yuko kimya na pesa sio chochote kwake. Umeona? Kwa nataka kufahamu HARMONIZE amemjibu nini? Episode ya mwisho ambayo inafuata ni ya tatu, tunafunga mjadala. HARMONIZE amemjibu huko hivi. Hebu tuishie hapa, hii inayofuata nitakuelezea vizuri.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.